Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami tena siku ya leo kwa ajili ya kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ndivyo Waebrania 11 mstari wa 6 unavyosema. Hivyo basi mafundisho ya Neema na Kweli yamelenga kujenga na kuimarisha imani yako wewe, ili maisha yako ya kila siku yawe ni maisha ya kumpendeza Mungu. Zingatia kwamba anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Watu wengi wanadhania kwamba pasipo matendo mema haiwezekani kumpendeza Mungu. Biblia haisemi hivyo, inasema pasipo imani. Si matendo yako mema lazima yawe ni chimbuko la imani yako. Na ndio maana basi kila siku tunakuletea vipindi vya Neema na Kweli tukikusudia kuimarisha imani yako, kukujenga ili uenende kila sekunde, kila dakika, kila siku, kila wiki na kila mwaka katika maisha ya imani. Na zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya, na mwisho utaishia kumnungunikia Mungu. Lakini kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri, ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na ukipata matokeo mazuri yatasababisha maisha yako yamletee Mungu utukufu. Hivyo basi rafiki, fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo ni lazima ufanye maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na ndio maana basi mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo. Hivyo basi nakukaribisha popote pale ulipo. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakishiriki katika kuhamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Ngoja nikwambie kitu rafiki. Mimi na wewe kwa kushirikiana, kila tunapopata mtu mmoja akaweza kusikiliza na kufanya maamuzi kuwa mwanafunzi wa Kristo, maana yake ni kwamba tunatimiza agizo la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambalo alisema enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa kumbuka, kwa asilimia kubwa tumekuwa kanisa, kwa asilimia kubwa limekuwa likitengeneza wanafunzi wa Musa badala ya kutengeneza wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo kwa wewe tu kitendo cha mmoja kusikiliza, lakini mbili kumshawishi mwingine naye akasikiliza na akafanya maamuzi kuwa mwanafunzi wa Kristo kama ulivyofanya maamuzi, basi maana yake ni kwamba tunashinda. Maana yake ni kwamba tunapiga hatua. Maana yake ni kwamba tunalibadilisha kanisa. Kanisa linaanza kumfanania Kristo. Kwa hiyo hongera sana kwa hiyo kazi njema, usiache kuifanya namna hiyo. Bwana Yesu anafurahia kazi yako, Baba anafurahia kazi yako, mimi mwenyewe nafurahia kazi yako, na kwa pamoja tunaeneza ufalme wa Mungu. Ila pia niwashukuru pia na wale ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa Neema na Kweli, kwa ajili ya mimi pamoja na timu yangu. Kazi yenu ni njema, tunashukuru sana, tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wenu. Kwa kweli kujitoa kwenu ni kwa muhimu sana, msiache kuomba, endeleeni kufanya maombi kwa sababu ni agizo ambalo tumepewa. Na in fact wiki hii tunaangalia mtizamo sahihi katika maombi. Kwa hiyo ni jambo jema sana, endeleeni, hamasisheni na wengine. Pia mnaweza mkafanya mkawa mnakusanyana, kama mnakaa eneo moja, kijiji kimoja, mtaa mmoja, mji mmoja, mkakusanyana basi labda mara moja, mara mbili, mara tatu kwa wiki, mkafanya maombi specifically kwa ajili makususi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi. Nahitaji maombi yenu. Unajua unapofanya hii kazi maana yake ni kwamba umejifanya kuwa target. Kwa hiyo maombi yenu yanasaidia. Kwa hiyo nasema asante sana, endeleeni kufanya hivyo. Niwashukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wameamua kuwa partners. Kuna ndugu mmoja alikuja akaja kututembelea, akasema mimi ni matunda ya redio. Na akasema kwa kuwa mimi ni matunda ya redio, nataka kusupport vipindi vya Neema na Kweli ili na mtu mwingine naye maisha yake yaweze kubadilishwa kupitia vipindi vya redio kama ambavyo maisha yangu yamebadilishwa. Na ndio maana basi kila siku wanatoa mwaliko kwa watu wote wanaotusikiliza kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Si kazi ya kueneza injili rafiki, kama unavyosema huko nyuma na umesikia watu wengine wakisema, ina gharama kubwa. Kuwa kwenye redio kila siku ni gharama, kwenda kwenye television ni gharama, kwenda kuzungukia watu kufanya seminars ni gharama. Na kwa maana hiyo basi, bila kupata partners, watu ambao wameamua kujitoa ili kusupport kazi hii, then kuipeleka hii kazi inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini wewe utakapofanya maamuzi ya kuwa partner, kusupport vipindi vya Neema na Kweli, maana yake ni kwamba unatuwezesha. Na wala usikubali ibilisi akudanganya hata siku moja kwamba tunaweza tukitoa watu wote hela zitakuwa nyingi sana. Kitu cha kwanza, haiwezekani.
Hela zikawa nyingi kwa sababu kazi hii ni pana. Tukimaliza kuhubiri injili kwa kupitia redio zote Tanzania na kupitia television zote, then tutahamia na Kenya, tutahamia na Uganda, tutahamia na Rwanda, tutahamia na DRC Congo. Tumeambiwa tupeleke injili ulimwenguni mote. Kwa hiyo tunatakiwa tufikie watu wengi kadri inavyowezekana. Unasema nitajuaje mimi natakiwa kuwa partners of vya Neema na Kweli? Mbona mimi ni MAGT? Mbona mimi ni Assemblies of God? Mbona mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mlutheri, mimi ni Moravian? Sikiliza, kama unasikiliza vipindi vya Neema kila siku na vinachangia katika kubadilisha maisha yako, huo ni uthibitisho tosha kwamba wewe unatakiwa kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Kwa shilingi ngapi? Utaamua mwenyewe. Utaamua mwenyewe kiasi kile ambacho unaona kwenye moyo wako hichi kitasaidia kuwezesha hii kazi iweze kwenda mbele. Basi moja kwa moja tunaendelea na somo letu la wiki hii ambayo tunaendelea nalo, nasema mtizamo sahihi, mtizamo sahihi katika maombi. Si kuna mtizamo fulani ambao mimi na wewe tunatakiwa tuwe nao. Kwa lugha ya Kiingereza neno mtizamo tunasema ni neno attitude. Sasa nitaelezea huko mbele kwamba attitude tutaichambua, lakini juzi jana tulianza kuangalia katika Mathayo 6 mstari wa 5, Mathayo mlango wa 6 mstari wa 5, na tukaanza kuangalia jinsi ambavyo Bwana Yesu anafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba. Na kwa maana hiyo kuna vitu vichache nilianza kuvizungumza, nataka nivikumbushie tena afu tupige hatua. Angalia, anasema mstari wa 5, Mathayo 6:5, anasema tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema wazi kabisa kwamba unapoingia kwenye maombi hakikisha kwamba usiwe kama mnafiki. Kwa nini? Mnafiki anaomba ili aonekane. Mnafiki anaomba ili asifiwe na watu. Na ningeweza nikapeleka mbali zaidi. Pia mnafiki ni yule ambaye anaomba ili Mungu amuone kwamba ameomba. You see? Huyo ni mnafiki. Kama na huko nyuma na mimi nilikuwa nafanya kitu kwamba nilikuwa naomba ili Mungu anione nimeomba. Si huo ni unafiki. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba moyo wangu hauko kwenye kuomba, lakini kwa kuwa nataka kumuonyesha Mungu kwamba naomba, basi naenda kwenye kuomba. Kilichonipeleka sio mahusiano. Kumbuka nilikwambia maombi maana yake nini? Maombi ni mazungumzo kati ya pande mbili. Na tungeweza kupeleka mbali zaidi tukasema kwamba maombi ni mazungumzo kati ya pande mbili ambazo zina uhusiano, mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu. Wewe unaongea alafu unanyamaza, unamsikiliza na yeye anaongea alafu unamsikiliza. Hivyo hivyo ndio maana ya maombi. Ukiwa una maombi mengi yaliyoko kwenye maisha ya Wakristo ni maombi ya upande mmoja. Mtu anaingia, anasema anaingia kwenye maombi, alafu anaanza kumueleza, anakaa amepiga ufunguo vile, alafu anamaliza anasema amen, anatoka, hasikilizi hata Mungu amejibu nini. Na nikakwambia basi katika kipindi cha takriban wiki mbili tunataka tuangalie ili mimi na wewe tufike mahali kwamba tunapoingia kwenye maombi sio tu kwamba tuweze kuzungumza na Mungu, lakini pia na Mungu naye akizungumza anapotujibu tuweze kumsikia. Na kuna wakati mwingine utaingia kwenye maombi hautakuwa wa kwanza wewe kuzungumza. Utaingia utakaa kimya, alafu yeye ataanza kuzungumza. Inategemea nani amemuita mwingine kwenye maombi, kwenye huo mkutano, kwenye ushirika. Kwa hiyo nikasema maombi ni kufanya ushirika na Mungu. Maombi ni kufanya ushirika na Mungu. Kwa hiyo hilo ndo litakiwa iliwe lengo, ndio hiyo kusudi linalokusukuma. Ni kama vile ambavyo umemisi rafiki yako unaenda kufanya maombi. Si maombi sio kama ambavyo tunafikiria leo hii kwamba maombi yanapeleka ni yes. Tulisoma kule nani jana tulisoma kwenye Timotheo wa kwanza 2, anasema kabla ya mambo yote nataka dua na maombezi na sala vifanyike kwa ajili pamoja na shukrani kwa ajili ya watu wote. Yes, lakini nataka turudi kwenye, nitagusia kidogo afu tuendelee labda kesho tutaangalia, lakini kwenye bustani ya Eden, Adamu na Eva kabla ya kufanya uasi, kabla ya kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Biblia inatuonyesha wazi Mungu alikuwa na tabia ya kuja kuwatembelea jioni pale bustanini. Sasa kumbuka wakati ule kulikuwa hakuna mapepo ya kufukuza, kulikuwa hakuna wagonjwa wa kuponya, kulikuwa hamna nini kufanya maombi kwa ajili ya watu wengine waokoke. Wala walikuwa hawana shida ya aina yoyote, walikuwa wana kila kitu katika bustani ya Eden. Kwa hiyo nataka ujiulize swali hili, walikuwa wanahusianaje na Mungu? Si manake tunaambiwa Mungu alikuwa anakuja jioni kuwatembelea. Tunafahamu hata baada ya wao kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, waliposikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini walipanic, wakajificha.
Kwa nini? Mungu alikuwa amekuja kwenye appointment. Nataka upige picha hii rafiki, kwamba walipokuwa wakutana na Mungu walikuwa wanafanya nini? Maana yake ni kwamba walikuwa na urafiki, wana mazungumzo. Nini? Inawezekana siku hiyo wametembea kwenye bustani alafu wameona mti mzuri, ama wamemwona twiga kwamba amefanya kitu fulani, kwa hiyo wanamshirikisha baba yao, wanasema leo tulikuwa bustanini tumemwona twiga, twiga amefanya 1 2 3 4, hakika Mungu wewe ni mzuri, hakika wema wako unashangaza kabisa. Kwa hiyo walikuwa wana ushirika, wana uhusiano, wanafanya mazungumzo kama vile ambavyo mimi na wewe tunaweza kufanya mazungumzo na rafiki. Ukiwa na rafiki yako mnazungumzaje rafiki? Ukiwa na rafiki maana yake ni kwamba mnakaa mnazungumza mambo ambayo yanawafurahisha, mambo ambayo mnapenda. Mnaweza mkapiga story asubuhi mpaka usiku mpaka asubuhi. Nakumbuka wakati mimi nakuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa David. David alikuwa akija kunitembelea, yani ilikuwa actually akitoka kwao akaja kunitembelea ni kosa. Maana yake ni kwamba tutaongea siku hiyo nzima, tutaingia chumbani tutaongea mpaka saa 7 saa 8 usiku tutalala, alafu saa 11 saa 12 tumeshashtuka, tutaongea, haviishi. Kwa sababu gani? Ni marafiki. Kwa hiyo lengo la maombi ilikuwa ni wewe kufanya ushirika, kufanya urafiki na Mungu. Sasa nitarudi kuja kueleza kwa kina, lakini sema nigusie hapo. Kwa hiyo ndio maana Bwana Yesu anasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kwa hiyo anasema usiwe na maneno mengi sana, usiropoke sana. Sasa nitakuja kuelezea hapa kwenye hii habari ya maneno, lakini vipindi viwili vilivyopita nilikueleza nafasi ya moyo katika maombi. Na tukaenda tukaangalia kwenye Mithali 16:1, anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Na nikakwambia moyo ni wa muhimu sana. Tukaenda tukaangalia kwenye Mathayo 15 mstari ule wa 7, wa 8 na wa 9 kwamba Bwana Yesu anazungumza habari ya moyo. Sasa kuna kitu nataka nikiweke vizuri hapa ili tusije tukachanganyane. Twende Mathayo 15 mstari ule wa 7 hadi wa 9. Anasema hivi, sikia Bwana Yesu anamwambia Mafarisayo, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema maombi ya mtu mnafiki ni mtu ambaye anaingia kwenye maombi alafu moyo wake uko mbali na Mungu. Kwa maneno mengine, hakuna connection, hakuna mawasiliano kati ya moyo wa huyu mtu na Mungu. Si maombi yaliyo sahihi ni maombi ambayo kuna connection, kuna mawasiliano, kuna muunganiko kati ya moyo wa huyu mtu na Mungu anayemwomba. Si kama moyo wako haupo, kama moyo wako haushiriki, nini anasema wewe ni mnafiki. Sasa wewe rafiki ndo unaweza ukapima. Mimi mwenyewe peke yangu ndo naweza nikapima. Na nikakufundisha na kukuambia kwamba katika tukaona kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 7, Mungu anamwambia Nabii Samueli kwamba mimi siangalii kama mwanadamu angaliavyo. Ninyi mnaangalia nje, bali mimi naangalia ndani, mimi naangalia moyo. Kwa hiyo Mungu huwa anafanya maamuzi yake yote kwa kuangalia moyo wa mwanadamu. Ndio maana Bwana Yesu anasema hapa kwamba hawa watu ambao wanakwenda mbele za Mungu, ambayo mioyo yao iko mbali na Mungu, kwa midomo yao wanasema wanampenda Mungu, wanamheshimu Mungu, lakini mioyo yao iko mbali. Anasema hawa watu ni wanafiki, na anasema ibada zao ni bure. Anasema wananiabudu bure. Kwa maneno mengine hamna lolote. Na anasema shida ya hawa watu wa namna hii ni watu ambao wana mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwamba hicho unachokitumia, mfumo unaotumia, utaratibu unaotumia, mtizamo ulionao unapoingia kwenye maombi, umeutoa wapi? Umeutoa kutoka katika neno lake baada ya kufunuliwa na Roho Mtakatifu na kukuelewesha, ama ni kwa sababu ya mapokeo ambao umepatiwa na viongozi wako? You see? Na kuna vitu vingi sana ambavyo nitakuonyesha katika wiki hizi mbili ambao ni mitizamo mibovu kabisa inatunyima sisi kupokea majibu yetu kutoka kwa Mungu. Si, Mungu hana shida ya kutoa, shida iko kwenye si kupokea. Kuna mambo ambayo tunafanya yanaathiri uwezo wetu wa si kupokea majibu yetu kutoka kwa Mungu. Hakuna mtu ambaye amewahi kufanya maombi alafu Mungu akumjibu. In fact nilikuonyesha jana kwenye Isaya 65:24 nasema kabla hawajaomba nitajibu, wakiwa katika kusema nitasikia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba maombi yako yalishajibiwa kabla haujaomba. Sijui kama unanielewa rafiki tunachokizungumza. Kwa nini unasema kwa nini sasa sioni matokeo? Ni kwa sababu kuna shida katika kupokea kwako.
Si katika Agano Jipya, ili mtu aweze kupokea maana yake lazima aamini. Ukiamini ndio kupokea. Ukiamini kile ambacho Mungu amesema, maana yake ni kwamba umepokea. Kama haujaamini, maana yake ni kwamba haujapokea. Na ndio maana moyo ni wa muhimu sana. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema unapokwenda mbele za Mungu, umeingia kwenye maombi, umeingia kwenye kufanya ibada, lakini moyo wako ukawa hauko pale, ukawa unapiga maneno kama kasuku tu, anasema wewe ni mnafiki. Si ndio maana hata saa nyingine inaleta shida kidogo tunapofanya maombi kwa kutumia vitu tulivyoviandika. Saa nyingine kuna hatari unless wewe umeandika mwenyewe. Saa nyingine kuna hatari umepewa tu, mtu ameandika na wewe unalifyatua pale. Hakuna connection kwenye moyo wako, hakuna muunganiko, sijui nisemeje, hakuna muunganiko kati ya wewe na Mungu, hakuna muunganiko. Kwa mawasiliano kati ya Mungu na moyo wako yana shida, yamekatika. Kwa hiyo unazungumza, ndio maana huwezi kupata matokeo. Anasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata. Si. Anasema kwa moyo uamini unapata haki, unapata uhalali. Kwa kinywa unakiri alafu unamiliki hicho ambacho umekiamini. Kwa hiyo huwezi ukawa na maombi sahihi bila moyo. Lazima moyo wako uhusike. Sasa nikisema hivyo kuna watu wanasema ya hakika mwanadamu, moyo wa mwanadamu una tabia ya kufisha. Twende tukaangalia Yeremia 17. Yeremia 17 mstari ule wa 9. Anasema Yeremia 17:9. Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Maana alivyosema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu na jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Watu wanasema sasa moyo nawezaje nikaandaa moyo wakati moyo wenyewe una tabia ya kufisha, una ugonjwa wa kufisha. Moyo wenyewe anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Kwa anasema nani, sasa nitafanyaje? Maana yake neno ndo linasema, na inawezekana umefundishwa hivyo kwa miaka kwamba moyo ni mdanganyifu, moyo ni mdanganyifu, haufai, una ugonjwa wa kufisha, hakuna mtu anauweza moyo. Na inawezekana ukaamini hivyo. Hilo ni tatizo mojawapo. Sasa naomba nikuletee habari njema. Inaweza ikawa habari njema kwako, inaweza ikawa habari mbaya. Kitu cha kwanza, huu mstari wa kwenye Yeremia 17:9 haumuhusu mtu aliyezaliwa mara ya pili. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hana moyo ambao ni mdanganyifu, hana moyo wenye ugonjwa wa kufisha. Huu moyo ni wa mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa mara ya pili unanisikiliza, huu mstari haukuhusu. Na siku nyingine mtu akija akasema moyo ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, tuingie tuombe rehema, mwambie ndugu, sio moyo wangu, mimi nimezaliwa mara ya pili. Ngoja nikupe uthibitisho. Twende kwenye, kumbuka hapa tuko kwenye Yeremia 17. Sasa twende kwenye Ezekieli 36. Unatolewa unabii kuhusu ujio wa Agano Jipya. Ezekieli 36 anatoa unabii kuhusu ujio wa Agano Jipya. Nitaanza mstari wa 25 hadi 27. Ezekieli 36 mstari wa 25 hadi 27 anasema hivi: nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa hiyo Mungu anasema agano jipya linalokuja, ambalo ndo hili tulilonalo, agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwa sababu ya kumwagika kwa damu ya Yesu Kristo, anasema nitawapa moyo mpya. Anasema nitaondoa moyo wa jiwe, nitaingiza moyo wa nyama. Anasema nitawapa roho mpya, alafu nitatia roho wangu ndani yenu, alafu roho wangu atawaendesha katika sheria zangu, hukumu zangu na kadhalika. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa mara ya pili hana moyo mdanganyifu. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hana moyo wa kufisha, kwamba moyo wake hauna ugonjwa wa kufisha. Hiyo ilikuwa inamuhusu mtu ambaye huo mstari unamuhusu mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Kwa mwingine ilikuwa inakuhusu wewe kabla haujazaliwa mara ya pili. Sasa ukifundishwa ukaambiwa kwamba moyo wako ni mdanganyifu Na una ugonjwa wa kufisha ukaamini hivyo, unajiletea matatizo. Maana yake ukiamini uongo unamwezesha yule aliyekudanganya. Tapeli hawezi kukutapeli mpaka umeamini utapeli wake. Sijui kama unanielewa rafiki. Kwa hiyo ibilisi naye hana silaha nyingine yote zaidi ya uongo. Kwa hiyo Mungu anamsema kwamba una uwezo wa kuuandaa moyo wako. Una uwezo wa kuuandaa moyo wako ni kwa sababu anajua ulipozaliwa mara ya pili alikupa moyo mpya, alikupa moyo wa nyama, akaandika sheria zake, akaandika hukumu zake, akaziingiza shuhuda zake zikaingizwa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo wewe una uwezo, na ndio maana sasa Mithali 4 anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Tena kwenye Mithali 4 nikuonyeshe. Si yote haya tunaangalia ni maandalizi ya moyo. Kwa sababu ili nini? Ili uwe na mtizamo sahihi katika maombi. Kwa hiyo unaweza kabisa. Kwa hiyo leo tutafanya zoezi. Twende Mithali 4, tutaanza mstari wa 20 hadi wa 23. Anasema hivi: mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Kwa hiyo anasema neno la Mungu ni uhai kwa yule anayepata hilo neno, na ni afya kwa mwili wako wote. 23 anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Kwa hiyo anasema linda sana moyo wako, kwa maana ndani ya moyo wako ndo kuna chemchem za uzima. Ukisoma kwenye lugha ya Kiebrania, kwenye original lugha ya awali kabisa, ambako kwa sababu Agano la Kale liliandikwa kwa lugha ya Kiebrania, anasema linda sana moyo wako, kwa maana humo ndimo palipo na mipaka ya maisha. Mipaka ya maisha. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako ndo unaamua maisha yako yaweje. Si, okay. Tena nikakuonyeshe, tena kwenye Mathayo 12. Mathayo 12 alafu tutaanza mstari wa 33. Anasema hivi: ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Kwa hiyo anasema mtu mwema kwenye akiba njema, anasema moyo wa mtu, okay, ngoja nirudie tena. Kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Anasema kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema. Kwa hiyo ina maana yale yaliyojaa katika moyo wako yanatoka kupitia kinywa chako. Kwa hiyo ukitaka kujua ndani ya moyo wako kuna nini, rafiki, sikiliza yale ambayo unayazungumza. Kwa kama wewe unaingia kwenye maombi alafu maombi yako ni Mungu nisamee, mimi ni mwenye dhambi, sifai, mimi ni mchafu nini, maana yake ni kwamba wewe una shida. Wewe una shida. Na kama una shida, then ndo maana kupokea majibu kwa Mungu inakuwa ngumu. Kwa hiyo kitu cha kwanza nataka ukubali kwamba umepewa moyo mpya baada ya kuzaliwa mara ya pili. Moyo wa nyama umeingiziwa ndani mwako, moyo wa jiwe umeondoka. Moyo wako hauna udanganyifu tena, moyo wako unasema kweli. Moyo wako hauna ugonjwa wa kufisha, moyo wako una uhai, umejaa afya tele. Na kwa maana hiyo kwenye kuomba kwako sasa lazima uanze kuzungumza ukitamka maneno yanatoka katika nini? Katika moyo wako. Lakini kabla ya hapo alikuambia moyo wako lazima ujaze neno la Mungu. Ndio anasema neno lisiondoke kwenye macho yako, lisiondoke kwenye masikio yako, lisiondoke kwenye mdomo wako. Ili nini? Liingie ndani ya moyo wako. Neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani ya moyo wako, ukifungua mdomo katika maombi, mambo yanaenda vizuri, mtizamo wako kuhusu Mungu unaenda vizuri. Kwa hiyo kuanzia kipindi kijacho sasa tutaanza kuangalia mtizamo wako kuhusu Mungu kama Baba ukoje. Tupate break, tukirudi tutamalizia.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, rafiki, unasema mimi nataka kuachana na moyo wa jiwe nipate moyo wa nyama. Dawa yake ni kumwamini Yesu Kristo na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari basi kuachana na moyo ulio mdanganyifu, moyo wenye ugonjwa wa kufisha, fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Yesu Kristo, naamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani uondoe dhambi zangu, ukafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana, na kukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu kupitia neno na neema yake utaimarishwa mpaka siku ile anapokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tufurahi pamoja na wewe. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.